Katika mistari hii, jibu kwa hekima upate heshima. Unaweza ukapoteza heshima yako kwa kujibu. Jibu kwa hekima upate heshima. Funzo la pili, anayekutengenezea hatia anajipa hatia mwenyewe, au anatengeneza kwa asili au hadharani, anajipa hatia mwenyewe. Funzo la tatu, adui zetu hutumiwa kutufungulia sisi njia za kufanikiwa kiurahisi. Adui ambao tunawachukia kila siku, muda mwingine tunawaandika status kwamba watu wabaya, wale wale tungejua huwa wanatumiwa na Mungu kutengeneza njia ya sisi kufanikiwa kiwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11 Mwanzo 26 anasema ya kwamba Abimeleki akawatangazia watu akasema hivi, atakayemgusa Isaka au mke wake atauawa. Maanake sasa alitengeneza njia ya Isaka kufanikiwa kiwepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui wanapopambana na wewe, adui wa siri au adui wa hadharani, wanapopambana na wewe ukamwalika Mungu katikati ya hao adui, mimi nataka nikuhakikishie tarehe ya leo ya kwamba Mungu huwa anasimama, anatengeneza njia. Tena wao wenyewe ambao ni maadui wanajikuta wanafagia njia upite kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Funzo la nne, adui au watu wote wale hugeukiana na kutangaziana kututetea ili tufanikiwe kirahisi. Wale wale adui waliokuwa wanapanga, waliokuwa wanatuchungulia madirishani, huwa wanageukana na wao kwa wao ili sisi watutengenezee njia ya kufanikiwa. Ndio maana nakwambia mtumishi wa Mungu, ukishakuwa kwenye agano la Yesu Kristo, yaani damu ya Yesu imemwagika kwa ajili yako, wewe sio mtu wa kawaida, kwa sababu mahali ambapo si rahisi wewe kupiga hatua. Unapiga hatua kwa sababu gani? Wao ni maadui, sisi ni fursa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao ni watu wabaya, kwetu sisi ni fursa. Mungu anachafua lugha za maadui, wanajikuta wanauana. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 4 anasema ya kwamba sanduku la agano la Mungu lilipochukuliwa na wale Wafilisti, wale mashehe wakachukua, kilichowapata ni majipu na vitu vingi. Lakini pia tujifunze, Mungu alimtetea Musa katikati ya wale watu, akasema Musa ni mtumishi wangu, msimseme vibaya, huyu ni mtumishi wangu. Na sisi kuna muda tujipe hiyo raha. Ifika kipindi Mungu atutetea hadharani ya kwamba yule ni mtumishi wangu, aingilie kati wanapotusema vibaya, aende mwenyewe Mungu, tusiende sisi, aende yeye mwenyewe katika ulimwengu wa roho aseme huyu ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo inawezekana kama Bwana